Nimekuja hapa kwenu kuona madarasa 10 na mmepiga hatua nzuri kwa sababu mmejiongeza. Mngeanza kujenga huku chini na nyie mngekuwa bado mmechelewa, lakini mlipoamua kwamba msukume muingize hela katika haya madarasa yaliyoko chini ili muweze kupata ya kujenga hizo mlizoletewa fedha, na nyie mko mahali pazuri. Nina uhakika huo na nyinyi mtamaliza kwa muda, na kama ambavyo amejikomiti mkuu wa wilaya mtakuwa mmemaliza kwa wakati. Maana yake ni kwamba baada ya Ubungo nyie mnafuata, lakini mmefanya kazi nzuri, na uongozi ni kufanya maamuzi, sio kulalamika. Nyie mmefanya maamuzi, maana unafika mtu analia analalamika, lakini sifa ya uongozi ni kupambana na changamoto. Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi mgumu ambao kwa miaka yote ikifika wakati kama huu ni msaragambo, mshike mshike, kuhakikisha mzazi anatoa fedha, watoto hawana vyumba madarasa. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa kwa mkoa wa Dar es Salaam fedha bilioni 12 milioni 360 kujenga madarasa 618. Kwa hiyo ametusaidia wazazi na walezi watajielekeza katika kununua uniformu, viatu vya watoto. Kwa hiyo sisi tuliopewa dhamana hii sasa ndio wakati wetu wa kumsaidia Mheshimiwa Rais, na mmefanya jambo zuri, nimefurahi, na kwa kasi mnayoendelea, na uhakika madarasa 10 na yale mengine mtakayoweka ya ziada, mtakuwa mmefanya kazi nzuri, na halmashauri yenu, manispaa yenu imeamua kuchangia fedha. Huo pia ni uamuzi mzuri. Baada ya kupata madarasa 10 utayapata yatakuwa mangapi?
18.
18.
Sita chini katika sita.
Ehe. Kwa hiyo nawapongeza, lakini wakati huo mjipange swala la madawati. Lakini swala la uzio nimelisema kila nilikopita, na hili nililisema, nimekusha kutana na wakuu wa shule, nimekutana na wakurugenzi. Sasa kwa sababu ndo nafika nayaona, basi baada ya zoezi hili la madarasa kwa kweli tujielekeze hapa, si mazingira salama ya watoto kusoma katika akili ya kawaida tu. Kwa sababu hapa watakuja watu, wanakuja wanalia, watakuja watu wanaona kuna kitu gani tena, uzio wenyewe uanzie huko. Hapa sasa tufanye kabisa, tujitahidi tuanzie huko. Kwa hiyo ni hili sasa la, kwa sababu hapa ndo nimepaona pa kuanzia, naamini hii ndio itakuwa shule ya kwanza kujengewa uzio. Maana napaona mwenyewe palivyo, mazingira sio salama sana. Kwa hiyo tuhangaike, tukitakapokamilisha basi tuweze kuelekea kwenye uzio.